Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Ndugu zangu watazamaji popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rahma na amani kipenzi chetu, si kipenzi chetu tu bali pia ni kipenzi cha Allah, na kwa upenzi huo kamfanya kuwa ni kiumbe mtukufu kuliko viumbe wote na kamnyanyua daraja kuliko wote wenye daraja, na si mwingine bali ni Al-Habibi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waislamu, tunapotaja jina hili basi tunataja ukombozi. Tunapotaja jina hili tunataja uokovu. Tunapotaja jina hili tunataja suluhisho la matatizo ya watu. Kaletwa kwa ajili hiyo, si tu peke yake kumsalia kwa lengo la kupata tu faida za kiakhira peke yake, ambalo ndio kubwa sana tunalolikusudia, lakini kabla ya kufika akhira kuna maeneo tunayopitia, na hayo maeneo tunayopita tunahitaji kufanya kwa usahihi kwenye kila kituo ili kuweza kuandaa vizuri mazingira ya makazi ya kituo kinachofuata. Miongoni mwa vituo vyenye matata na shughuli pevu ni kituo cha dunia, mahali ambapo panatakiwa maandalizi ya kutosha, lakini namna ya kujiandaa kwake pia kunahitajika kusiwe na matatizo, kusiwe na vikwazo, na kama anavyosemaga mdogo wangu Bwana Uthman Michael kwamba kusiwe na jekejeke. Jekejeke ni lile jakamoyo ambalo anakuwa nalo binadamu anashindwa kujua. Inafikia mahali mpaka vijana wa siku hizi mtaani huko wanasema, yani nimechanganyikiwa mpaka sielewi kama ni mwanamke au ni mwanaume. Mambo ya ajabu kabisa. Sasa wanafikishwa watu hapo wakati mwingine kutokana na maisha na matatizo kadhaa ambayo yanawapata. Kama alivyotangulia kusema shehe wangu Sheikh Uthman kwamba tulizungumza kuhusiana na fadhila za salatu ala nabi kama kiasi cha wiki moja iliyopita, na kwa kweli impact imekuwa ni kubwa. Napigiwa simu mimi binafsi kwa wale wanaojua namba zangu kutoka maeneo mbalimbali, lakini kubwa wanasifu namna tulivyowasilisha, lakini pia wengi wao wanasema wamefanya majaribio na wao waone kama wanakwenda kufanikiwa kwenye lile ambalo wanasema. Katika mazungumzo yetu na wao nilikuwa nikiwasisitiza msijaribu, fanyeni, kwa sababu hili jambo halijaribiwi, kwa sababu jambo la kweli kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye ni wa wote, si tu kwa ajili ya Waislamu peke yao, bali yeye ni kwa ajili ya umma mzima. Rejea Suratul Araf aya 158, Mwenyezi Mungu anasema hatukukutuma isipokuwa uwe mtume kwa watu wote. Kwa hiyo ni mtume wa watu wote. Kwa hiyo aina yoyote ya njia unaweza kuifanya, lakini ni kheri kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, utafanikiwa. Waislamu, sisi wenyewe tukiwa tunaendelea kulifanya hilo, tunapata faida mbalimbali nyingi. Tunapata utukufu ambao hatukuwa nao kabla ya hapo. Watu wanatuheshimu, watu wanatuzania dhana nzuri. Zamani mtu wa aina kama yangu ukiingia msikitini, hatua ya kwanza watu wanaanza kutetemeka, sema ehe, kamesha kuja muombaji. Kisha kuja muombaji huyo yuko kwa anatawadha, sijataomba nini leo. Lakini leo tunaingia misikitini tunanyenyekewa na kufurahiwa na kuonekana kwamba tumeleta faida pale. Lakini haya yote hayakuja ila ni kukithirisha kufanya salatu ala nabi, ambayo nawahusia ndugu zangu, fanyeni, fanyeni sana sana, msichoke. Moja kati ya faida nyingine ambayo nimepata mimi ni shemeji yangu mwenyewe, shemeji yangu kabisa, ambaye ni mke wa kaka yangu mimi, ambaye ndiye aliyenilea mara baada ya mzee kuondoka katika huu ulimwengu na kaniacha katika mazingira ya kuhitaji malezi. Na kwa sasa ninavyosema na wewe, yeye ndio mwenyekiti wa msikiti Masjid Nur pale Mabibo, ambao msikiti huu pia uliwahi kuongozwa na mmoja kati ya mashehe maarufu kabisa hapa Dar es Salaam, pengine na Tanzania kwa ujumla na East Africa, almarhum Sheikh Omar Bashir. Lakini pia alikuwa ni mmoja kati ya wanaharakati wakubwa wa kutetea haki za Waislamu hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla na duniani. Na pia aliwahi kuwa imamu wa msikiti wa Mwembe Chai ambao mpaka sasa upo. Yeye sasa huyu kaka yangu Bwana Muhidini Ramadhani Shomari Msiru, yeye ni mwenyekiti pale. Mkewe kuna jambo alikuwa akilihangaikia kwa muda mrefu, si vizuri kulitaja hapa hadharani, lakini alipopata ile klipu yetu aliamua kufanya. Yeye alisema alikuwa anaanza suratul Aisha, baada ya suratul Aisha anakwenda mpaka saa 4 za usiku bila kukoma, anamsalia Bwana Mtume kabisa. Palikuwa na jambo gumu sana kazini kwake. Yeye anafanya kazi kule Wizara ya Elimu, lakini kuna kitu alichokuwa nakihitaji ambacho kilichukua muda mwingi kidogo kuweza kukamilika kwake. Anasema yeye alipotimiza siku ya tatu kwa idadi alizokuwa anazifanya yeye, yeye ndiye alipigiwa simu kutoka kwa mabosi wake, lete barua haraka sana tukutengenezee jambo lako limekamilika. Yeye hakuamini kwamba linge, kwa sababu yeye alifikiria kwamba lazima apate mtu wa kumshika mkono kumfikisha hapo mahali. Lakini Allah akajalia kuna wepesi mkubwa umepatikana kutoka kwa mabosi wake. Yeye ndio wanaomsisitiza yeye, lete kwa haraka, fanya haraka. Alhamdulillah, hilo limefanikiwa hivyo. Lakini si hivyo tu, kaka yangu huyu ambaye ndio mwenye mke huyu pia ana mtoto alimaliza elimu ya ufundishaji, ualimu wa sekondari kati ya 2019 au 2018 hivi. Kipindi chote hiki yeye alikuwa hajapata ajira. Lakini kaka yangu huyu ananiambia baada ya kutia nia na kufanya ibada hii adhimu kabisa, Allah amemjalia yule kijana, hivi ninavyokuambia, Jumatatu yule bwana atakiwa awasili katika shule mojawapo kule Mpanda kwa ajili ya hili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu vinawafaa. Na ndugu yangu nataka nikuambie, anapokuja mtu anataka kukuachanisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo kwanza anakutafutia umaskini wa dunia, hilo la kwanza. Lakini pia anakuachanisha baina ya wewe na mafanikio ya kiakhira. Kwa hiyo Mtume tunatakiwa tufanikiwe naye kuanzia hapa hapa ulimwenguni. Haiwezekani ndugu yangu, siku zote wewe umekaa unapauka tu na njaa bwana. Hakuna kitu kibaya kama njaa ndugu yangu. Njaa imevunja familia, njaa imevunja ndoa, njaa imevunja kila kimoja. Vitu vingi vimeharibika kwa sababu ya njaa. Waswahili wanasema njaa ikiingilia mlangoni basi upendo atokea dirishani. Sasa kwa nini wewe ung'ang'anie na njaa? Kwani lazima wewe ukakae na njaa? Kwani ndugu yako una ndugu na njaa? Kwani njaa inaweza ikaondoka tu. Kisichoondoka ni maumbile. Allah kishakuumba wewe ni mlemavu wa macho sawa, lakini njaa inaondoshwa. Inaondoshwaje sasa? Acha dharau, muombe Allah. Sisi hatusemi kama Bwana Mtume analeta riziki, hatusemi hivyo. Ila miongoni mwa fadhila za kumsalia Bwana Mtume ni pamoja na kuondosholewa njaa. Kwani shida zenu nyinyi si pesa? Si ndio hivyo? Matatizo yanawapata watu mpaka anaua mama zao ni pesa. Anataka pesa. Mtu mpaka anafika mahali anaambiwa bwana wewe unamuoa mama yako kila Ijumaa. Mtu anafika mahali sawa bwana, anapewa masharti magumu. Eh bwana, sikiliza. Wewe utapata utajiri, lakini uwe unavaa yebo yebo tu mpaka zitoboke, na wewe unalala kwenye migomba hata kama mvua inanyesha usitoke huko. Ukifanya hivyo basi na utajiri umeondoka. Balaa gani lote hilo? Msalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vyote hivi utapata. Vyote hivi utapata. Na hata sisi tunaofanya hivi, mmoja wapo si Sheikh Uthman Michael, sikasema mwenyewe kwenye nani humo, kwenye vipaza sauti humo, kasema hapa hapa, kasema haya alionayo yeye, moja kati ya mambo ambayo yamemletea haya kwa sehemu kubwa ni salatu ala nabii. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi ninaozungumza hapa naamini kabisa sina muda mrefu sana nitakuwa natembelea makalio. Manake gari, si makalio. Kutembelea makalio manake gari. Kutembea kwa gari, sio tena kutembea na miguu, unatembea na Yesu hapa na Ubungo, unatembea na miguu tu. Utafikiri unafanya maandamano ya madhara uliyoyapata, kumbe una uwezekano. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tujitahidini sana. Tujitahidini sana. Lakini tufanyeni huku tukiwa na ithibati. Tufanye yeye shekhe wake alikuwa anamwambia hivi, na kushangaeni sana vijana wa sasa hivi. Hivi inakuwaje mtu umesoma Qur'ani na wewe Muislamu alafu unalalamika njaa kwa nini? Mbona mimi sikosi? Huyo shekhe alikuwa anasema hivyo. Mbona mimi sikosi? Akawaambia hivi, sio nasema hivyo na kufuru au nalenga kukufuru, la, bali nyinyi hamshikamani na njia ya kuwafanya nyinyi msikose. Kuna baadhi ya mambo ukifanya, Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake anakufanya wewe usikose. Akawa anawatolea mfano watu wanaoshinda kule ufukweni, ingawa yeye havui, lakini jioni adui na samaki shekhe. Mpaka pakasema mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Sasa wewe ng'ang'ania tu, ng'ang'ania tu, bid'a bid'a bid'a, shauri yako utapauka.
Na ile ya kuhusu Maka wewe vipi?
Utapauka. Nataka nikukumbushe tu ndugu yangu. Nataka nikukumbushe ndugu yangu. Nilisema hivi mimi. Sasa hivi mimi ni hujaji mtarajiwa, al-khaji mtarajiwa mimi. Lakini kupitia salatu ala nabi Sheikh, nimefanya ni swala 7000 nimesema. Nimeanza toka salati subuhi mpaka saa 3 namaliza, napigiwa simu na mke wa rafiki yangu mmoja kipenzi kabisa. Ananiambia kwa sauti ya utulivu, shemeji, umeshawahi kwenda hija? Nikasema sijaenda. Una cheti cha kuzaliwa? Sina. Mama yako ana cheti cha kuzaliwa? Niambia mama yangu mwenyewe kazaliwa mwaka 1616 huko, atapata wapi cheti cha kuzaliwa? Mimi sina. Basi fuatilia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Nikamwambia okay. Wallahi wa billahi, ndugu zangu watukufu wa Islamu, wakati naanza kufuatilia lile jambo, mimi nililiona gumu sana. Kwanza naambiwa nikafuatilia mahakamani. Mahakama yenyewe na mimi ni msamiati mgumu baina yetu. Nilifikiri watu wanakwenda pale kwa ajili ya kushtaki, tunakushtakiwa. Haya, mimi naenda mahakamani leo, sina mshtaki wala sijashtakiwa. Nisije nikabakishwa kule. Mpaka nilikuwa najaribu kufikiria kumtaka mtu aandae barua ya kunidhamini, labda nisije nikaachwa kule. Kumbe ni mambo ya kawaida. Nafika pale karani ananishangilia wallahi. Na sina nilichokwenda nacho, nikwenda namswalia mtume tu. Akaniambia hili jambo jepesi kabisa. Kuna vitu vingine kwangu vilikuwa vigumu, kanisaidia yeye, fanya hiki na hiki. Aya, nikamwambia jamani, nishamaliza hapa, nifanyeje? Nenda migration kule. Kila chumba nilichokwenda, wallahi wa billahi wa tallahi, ndugu zangu watukufu wa Islam, Allah ndio shahidi wa haya anayoyasema. Kila chumba nilichoingia nilikuwa nashangiliwa kana kwamba mimi nimepeleka mishahara mahala pale.
Mashaallah.
Haki ya Mungu na ajabu ya Rahmani, ni kila chumba nilichokwenda nimekutana na mtu ambaye ananijua.
Allah.
Wallahi wa billahi wa tallahi, siishi kumwapa Allah kwa sababu jambo la kweli kabisa, la kweli kabisa.
Allah.
Ndugu zangu watukufu wa Islamu, mwili wangu mpaka ukao unasisimka hivi, nikasema ya Rabbi, hivi sisi hivi natakiwa nifanye ngapi mimi sasa? Hii salatu la nabi nifanye ngapi sasa kama kuonesha shukrani zangu kwa Allah? Ndugu zangu watukufu wa Islamu, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Hivi ndio Allah anavyosema, kama ikweli nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu nifuateni mimi. Maneno haya anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie sisi. Ndugu zangu, kwa bahati nzuri swala la kumswalia Bwana Mtume hakuna madhehebu yoyote katika Uislamu inalikataa. Pengine wanapingana katika namna vipi itekelezwe tu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi pasipoti nyinyi wenyewe mnajua, ukipeleka pale bala ndani ya siku 14 ndio upate, sivyo? Na kuhakikishieni mimi nilipata kwa siku 3 tu. Siku 3 tu nimeipata. Mpaka mimi nilipopewa ile nilikuwa nauliza Sheikh Uthmani, haya nimeshapewa nipeleke wapi? Maana nilijua bado kuna baadhi ya mambo, mbona muda mfupi sana, nipeleke wapi? Nikaambiwa sasa utajua mwenyewe pa kupeleka, kama nyumbani kwako, kama wapi. Nikasema mashaallah. Nikamaliza kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, narudia kusema tuacheni uvivu. Allah ametuzindua. Nikirudi katika lile jambo ambalo Sheikh Hassan kaambiwa na Sheikh wake, baadaye akamegewa yeye, kaambiwa kisirisha kumswalia mtume kabisa. Nyinyi hebu sisi hapa tuliopo hapa tuwe mashahidi wa mashehe zetu wa zamani. Shehe nani alisimama msikitini na kuomba, jamani leo nimekwama njaa nyumbani, shehe yupi? Hakuna shehe yote alisimama na kumuomba mtu msikitini, hamna. Balaa hili liko kwetu sisi tu hapa. Kwa nini? Sisi tulikosea wapi? Wale walikuwa nafanyaje? Lakini ndugu zangu, walikisirisha na kuzingatia salatu ala nabi, wakawa wanamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa wingi. Tunaposema kwa wingi, mimi niliposema nimefanya kiasi hicho, sina maana kwamba eti ndio idadi inayotakiwa. Wewe kama unaweza pita, hazina kiwango.
Sheikh Uthman Michael kuna moja clip anazungumza, alikuwa anatolea mfano wa swahaba aitwa Kabi. Alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimwambia nifanye ngapi? Akamwambia fanya wezavyo. Fanya wezavyo. Jana kiongozi wangu wa taasisi ile Sheikh Ali ananiambia, bwana, nimeona kwenye YouTube ile clip, nimeituma kwenye grupu letu.
Allah.
Wallahi wabillahi nimeituma kwenye grupu letu. Kila ninipigia ananiambia bishara njema kuhusu hilo. Na yeye anafanya, anasema mimi nafanya na mimi nafanya. Sasa hebu nielekeze, nikuelekeze nini wakati mimi nimeshasema tayari. Wewe wafuate mashehe. Hakuna kingine. Na swali hili mimi ndio nilimuuliza Sheikh Usman Michael. Nikamwambia wakati ananisimulia jambo lake, nikamwambia shehe, ina maana kuna namna nyingine ya kusoma au tusome hivi hivi? Nikamuuliza hivyo, wewe unafanyaje fanyaje kwani kwenye kusoma huko? Ambia hapa, akatamka maneno haya, hapo mchawi ulimi tu. Ulimi wako unafanyaje? Lakini kama unaweza kumtaja Mayele na Bareke kwa muda mrefu, tena jina lenyewe baya tu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Fistoni Kalala Mayele, mbona mbali sana huko huko? Yaani ni yote hayo. Unapata hasara kwa kumsifu mtu kishafanikiwa, wakati wewe mwenyewe hapa unapauka dagaa wenyewe unadaiwa gengeni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallah khair.